Gilly Bonny Online TV.
Mpaka. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema baada ya Waziri wa TAMISEMI kuwataka Wagombea walioenguliwa wakate rufaa Novemba 9, 2024, kimepokea taarifa kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji zimefungwa kuanzia Bukoba Vijijini, Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini. CHADEMA imeeleza kuwa kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya teuzi Novemba 8, 2024, huku Buhigwe na Kigoma wakishushwa vyeo na kuteuliwa wasimamizi wapya. CHADEMA kimewataka wanachadema, wagombea na viongozi walioenguliwa wakate rufaa na kwenda kuziwasilisha kwenye ofisi za watendaji, na kama zimefungwa wakae hapo mpaka zitakapofunguliwa na watendaji kupokea mapingamizi yao. Katika taarifa yake kwa umma, chama hicho kimeandika kuwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa jana, kwa maana ya tarehe 8 sasa juzi hiyo 2024, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, alisema kuwa wagombea walioenguliwa wakate rufaa na kuwa rufaa hizo zikasikilizwe kwa haki. Baada ya kauli hiyo ya waziri Novemba 9, 2024, tunapokea taarifa kuwa ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji zimefungwa kuanzia huko Bukoba Vijijini, Dar es Salaam, Simiyu, Solwa, Bariadi na maeneo mengine nchini. Mosi, tunaitaka TAMISEMI ielekeze wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wawepo ofisini ili kupokea mapingamizi yetu. Pili, TAMISEMI ifungue mlango mwingine wa kupokea mapingamizi ikiwa watendaji wataendelea kukaidi amri ya kuwa ofisini. Hii ikifanyika itathibitisha kuwa kufunga ofisi ni maelekezo ya TAMISEMI kwa watendaji hao. Tatu, tunataka kuona hatua za kinidhamu zinachukuliwa dhidi ya watendaji na wasimamizi wote ambao wanaharibu uchaguzi kwa makusudi, huku wakijua kufanya hivyo kunaweza kuitumbukiza taifa kwenye machafuko. Nne, kuna wasimamizi wa uchaguzi ambao wameondolewa kwenye nafasi zao baada ya kufanya uteuzi. Kama Buhigwe, Kigoma wameshushwa vyeo na kuteuliwa wasimamizi wapya. Tunataka kujua sababu za kuondolewa kwao, kwani huu ni uthibitisho kuwa TAMISEMI inaelekeza hivyo. Tunataka wanachama, wagombea na viongozi wetu wa maeneo yote walioenguliwa wakate rufaa na kwenda kuziwasilisha kwenye ofisi za watendaji, na kama zimefungwa ofisi hizo wakae hapo mpaka ofisi zitakapofunguliwa na watendaji kupokea malalamiko yetu, imeeleza taarifa hiyo ambayo imetolewa na John Mrema.
Wamepiga hesabu, wamegundua watoto hawawezi kusaidia wao kushinda. Kitu pekee walichokuja nacho ni kuondoa wagombea wetu ili angalau tususe wabaki tena madarakani miaka 5. Naomba viongozi wangu wa chama taifa, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Lissu, huko mlipo mnatusikia, mwaka huu tusisuse. Leo tunaanza na msako wa watendaji waliotuingua, hatujapata majibu. Wakianza kampeni wote wanachadema tunaenda mikutano ya CCM kwenye kampeni, tutakutana nao jukwaani. Na katikati ya kampeni tunanyanyuka kuwahoji CCM, kwa nini mmetukata? Hakuna kampeni itaendelea bila CHADEMA. Siku ya uchaguzi watatukuta ofisi za vijiji, hakuna mtu kubaki nyumbani. Hawa sio wa kuwasusia, wanatuchokoza ili tususe. Tuwaambie viongozi wetu tamko la kujiondoa lisiwepo, sisi tutajua tutafika vipi hivyo hivyo. Kwani kusafiri lazima na basi? Ukikosa basi dandia daladala, ukikosa daladala dandia pickup, ukikosa pickup kuna magari ya mchanga, magari ya mchanga ukikosa bajaji, mwisho bodaboda, bodaboda ukikosa baskeli, tukikosa kabisa kwa mguu tutafika. Kwa kama wanafikiri kutuengua ni sababu ya kususa, tuwaache wakae tena kwenye ofisi ya vijiji, vitongoji na mitaa miaka 5. Safari hii miaka 5 watoboi. Tunataka wao CCM Ndio waambie serikali ikiwezekana mwakani itisheni uchaguzi hata mwezi wa kwanza urudiwe nchi nzima, kwa sababu hapakaliki. Na sisi hatumpigi mtu. Sisi tunashinda ofisi za vijiji na vitongoji tu miaka 5, kila tukienda tunauliza kwa nini tumeinguliwa. Wakituengua uchaguzi huu hauishi tarehe 27. Huu uchaguzi utaendelea kwa miaka 5. Sisi wanasheria tunao, nguvu ya chama kuwapambania tunayo, umoja wa kupambana tunao, wingi wa kuwaweza kupambana tunao, uoga tu ndio kikwazo kwetu. Wangapi wanatuambia tutakwaa, tutaushinda uoga, tutapambana kuhakikisha haki zetu tunapatana. Asante. Na mimi ni imani yangu hizi hatua tunazochukua leo tungezichukua 2019 leo wasingetuibia, wasingetuengua, si ndio? Kwa hiyo hata safari hii mkisusa, mkinyamaza, uchaguzi 2029 tegemeeni tena mnainguliwa. Kwa lazima uchaguzi mmoja tujitoe, tupoteze muda, tuhakikishe uchaguzi huo unatengeneza uchaguzi mwingine uwe mzuri zaidi, na uchaguzi huo ni huu. Badala ya kulialia na kulalama, tuchukue hatua. Ndio maana nimewaambia leo ni kilele cha kupinga nini? Dhuluma. Wenzetu wa CCM wametujaribu, na mimi najua wanatujaribu, wanatubipu. Tuwaoneshe wakitubipu CHADEMA tunakuwaje. Mimi mwenyekiti wenu natakiwa nipigiwe simu na mkuu wa mkoa wa Pwani, njoo watulize wanachama wako, waambie tunawarejesha kwenye nafasi zao za kugombea. Lakini ili mkuu wa mkoa wa Pwani aniite kuniambia watu wa Kibaha vijijini, Kibaha mjini na Chalinze mnarejeshwa, sio kwa kukatwa kwenda kulala nyumbani. Twende na msako wa kuwatafuta watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wakatuambie kwa nini wametukata na kutuengua. Kwenye karatasi mle hamna maelezo. Wanasema tu hajateuliwa. Wewe hajateuliwa inajieleza, hiyo inatosha? Ukiambiwa hajateuliwa inatosha? Na wewe unajijua sifa 9 za wewe kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu, wewe unazo. Miaka 18 unayo. Kujua kusoma na kuandika unaweza? Akili timamu? Ushawahi kufungwa kwa jinai? Sasa wewe kwa nini unakatwa? Amekujaribu, wewe hujakatwa, umejaribiwa. Wewe utajikata mwenyewe na kujiengua mwenyewe kwa ulofa na kutulia kwako. Mimi nasema CCM wametujaribu. Siku ya leo kwenye kanda yetu ya Pwani, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ni siku ya kujibu majibu kwamba ukitujaribu tunafanyaga hivi. Kufika kesho asubuhi watoe tamko kwamba wote mnarejeshwa. Kama kutukamata waanze kunikamata na mimi. Nyinyi mnaogopa kwenda magereza au mahabusu? Kuna jela tutajaa watu wote wa CHADEMA. Kwanza watu wa CHADEMA tukikutana jela si ndo maisha mazuri? Tuwaache wao nje, sisi tukakae kule. Jela ambayo ukienda peke yako, jela ambayo ukienda, lakini jela ya kwenda watu wote hivi. Yaani humu kwa mfano tufungiwe tusitoke hata mwaka mzima, unachoka nini? Story na Ukwezi, story na Jeri, story na Bumija. Ukichoka hapo unaenda kwa wazee pale story, mwaka hujaisha. Wakichoka watatufungulia. Tusiogope tunapotafuta haki zetu. Tusiogope virungu tunapotafuta. Tusiogope kesi tunapotafuta nini? Tusiogope magereza tunapotafuta nini? Na wengine tusiogope hata umauti pale tunaposimamia haki ya nchi hii na haki ya wanyonge iweze kupatikana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.